Sasa tunaingia katika kitabu chetu moja kwa moja. Tunaingia katika muqaddima wa musannif rahmatullahi ta'ala alayhi. Muqaddima, utangulizi. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema mtunzi Allah amrehemu, muqaddimatul musannif, utangulizi wa mtunzi wa hichi kitabu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma na mwenye kurehemu. Na swala hili, kwa nini maulama wakiandika rasaili zao, wakiandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim? Ni jambo maarufu inda talabati ilm, na hapa tushalielezea katika vitabu tulivyovisoma vya nyuma, tulielezea hili jambo, kwa hiyo hakuna haja ya kulirejea. Kisha anasema rahimahullah, wa bihi nasta'in, na kwake yeye huyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamtaka msaada. Alhamdulillah, sifa njema zote zinamstahikia Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi yeye. Wanasta'inuhu, na tunamtaka msaada yeye. Wanaudhu wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha yeye. Wanatubu ilaihi, na tunatubia kwake subhanahu wa ta'ala. Wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajikinga kutokana na shari za nafsi zetu. Wa sayyiati a'malina, na kutokana na ubaya wa matendo yetu. Man yahdihillahu, yoyote ambaye amemuongoza Allah, fala mudilla lah, hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yoyote ambaye amempoteza Allah subhanahu wa ta'ala, fala hadiya lahu, basi mtu huyo hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika yeye. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, na ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mja wake na ni mtume wake, sallallahu alayhi, sala za Allah ziwe juu yake, wa ala alihi wasallam, na juu ya watu wake, wasallam, na akasalimisha. Amma ba'du, ama baada ya yote yaliyotangulia katika muqaddima na katika kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na katika kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, fahadha kitabun mukhtasarun. Sheikh anasema hichi ni kitabu ambacho ni mukhtasar, ambacho ni kifupi, fil fiqhi, katika fiqhi. Jama'tu fihi baina almasail, nimekusanya ndani yake baina ya masala wadalail, na dalili. Lianna alilma, kwa sababu elimu, maarifatu alhaqi bidalilihi, ni kuijua haki kwa dalili. Walfiqhu, na fiqhi, maarifatu alahkami alshar'iyyati alfar'iyya biadillatiha, ni kujua hukumu za kisheria na za kimatawi kwa dalili zake, min alkitabi wassunnati, kutoka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wal ijma'i, na kutoka katika ijma' ya ahlul ilmi, wal qiyas sahihi, na kutoka katika qiyas kilichokuwa sahihi. Hii ndiyo maana ya fiqhi istilahan. Hii ndiyo maana ambayo wamekubaliana ahlul ilmi. Ama fiqhi kilugha maana yake nini? Ha? Naam, huwa alfahm, ni ufahamu.
Dalilu ala dhalik katika Qur'an.
Yafqahu qawli.
Ha?
Yafqahu qawli.
Naam, miongoni mwa dalili ni hiyo. Dalili nyingine katika Qur'an. Wasemaje wale watu waliomwambia Shuaib? Qalu ya Shuaibu, aywa ma nafqahu kathiran mimma taqul. Wakamwambia ewe Shuaib, sisi hatufahamu sawa yale ambayo unayasema. Maana ma nafqahu inakusudiwa hapa maana alfahm, sawa. Hiyo ndio maana fiqhi kilugha maana yake ni alfahm, na kiistilahi, istilahi ile ambayo amekubaliana ahlul ilmi ni hii ambayo ameleta Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi. Kisha anasema rahmatullahi ta'ala alayhi, waqtasartu ala aladillati almashhura, na nimetosheka mimi juu ya dalili zilizokuwa mashhur, khaufan min at-tatwili, kwa kuogopea kurefuka kitabu. Wa idha kanat almas'alatu khilafiyatan, na itakapokuwa mas'ala ni ya khilafia, wamekhtalifiana ndani yake ahlul ilmi. Sheikh anasema iqtasartu ala alqawli alladhi tarajjaha indi. Sheikh anasema nimetosheka juu ya kauli ambayo imekuwa na nguvu kwangu mimi. Ile kauli ambayo ina nguvu kwake yeye, basi ndio kauli hiyo ametosheka nayo katika masala ya al-ikhtilaf. Na yote hii ni kwa sababu shekhe yeye ni mujtahid, amefikia daraja ya ijtihad, ana uwezo kujitahidi akaona kauli hii ndio yenye nguvu na kauli nyingine haina nguvu. Anasema tabaan liladilla, Shekhe anasema kwa kufuata dalili ash-shar'iyya za kisheria. Kisha rahmatullahi ta'ala alayhi akasema al-ahkamu al-khamsa, hukmu tano, hukmu tano. Na ahkamu hizi mara nyingi zinakuwa haziwekwi katika vitabu vya fiqhi, zinawekwa katika vitabu vya usulul fiqhi. Lakini Shekhe rahmatullahi ta'ala alayhi ameweka ahkamu hizi kwa sababu mwanafunzi ambaye anasoma hichi kitabu ayajue yale ambayo shekhe ataelezea ndani ya hichi kitabu, yale ambayo yanafungamana na hizi al-ahkam. Na al-ahkam tanqasimu ila qismaini, hukumu hizi zinagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna al-ahkamu at-taklifiyya na kuna al-ahkamu al-wad'iyya. Kuna hukumu zile ambazo zinafungamana na mukallaf, yule ambaye aliyekalifishwa katika sharia, anafungamana nazo hukumu hizo. Ndio hizi hapa ambazo amezitaja Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi, ambazo ni tano. Na al-ahkamu al-wad'iyya ni zile ambazo zinataallaq bilfasad au bisihati walfasad, zile ambazo zinafungamana na siha, kusihi kwa jambo na kufisidika kwa jambo. Na hayo yanatajwa katika vitabu vya usulul fiqh kwa upana wake. Hukumu ya mwanzo Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi akasema alwajibu, jambo la kwanza ni wajib. Wa huwa, nayo ma uthiba fa'iluhu, ni ile ambayo anapata thawabu mfanyaji wake, wa uqiba tarikuhu, na anapata adhabu, anaadhibiwa yule ambaye mwachaji wake. Na hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema ma uthiba fa'iluhu ay imtithalan, kwamba yule ambaye atalipwa katika kuitekeleza wajibu basi iwe imtithalan, iwe kwa lengo la kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaitenda ile wajib kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Akifanya hivyo basi ndo huyu atalipwa. Bila kufanya hivyo hawezi kulipwa katika amali yake hiyo, kwa sababu ahlul ilmi wao wanahesabu kwamba kitendo hakiwi fi'lan sahihan basi na kuwa na nia, lazima amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa aliposema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa uqiba tarikuhu, na anapata adhabu, anaadhibiwa yule mwachaji wake, ai bila udhrin, anaadhibiwa mwachaji wake pasi na kuwa na udhur, akaacha wajib hali ya kuwa hana udhur, basi mtu huyo ataadhibiwa. Wal haramu bidduhu, na haramu kinyume chake hiyo wajibu. Kinyume chake itakuja vipi? Ha? Aiwa, ma uthiba tarikuhu, anapata thawabu yule mwachaji wake hiyo haramu, kisha na anaadhibiwa yule mfanyaji wake, ndiyo kinyume chake. Kadhalika hapa inakuja tena imtithalan, kwamba yule ambaye anapata thawabu mwachaji wake hiyo haramu, lakini imtithalan kwamba ameiacha ile haramu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata thawabu, basi na hivyo hapati nini? Hapati thawabu. Naam. Kisha akasema wal masnunu, na sunna, huwa ma uthiba fa'iluhu, ni ile ambayo anapata malipo yule mfanyaji wake, wala yuaqab tarikuhu, na hapati adhabu, haadhibiwi yule mwachaji wake. Wal makruhu dhidduhu, na makruhu kinyume chake. Kinyume chake inakuja vipi?
ما أصيب تاركه ولم يعاقب فاعله.
Naam, kwamba anapata thawabu yule mwachaji wake, wala haadhibi yule mfanyaji wake. Lakini mwachaji wake tena inakuja tena pale pale ni vipi? Imtithalan. Sawa? Naam. Wal makruh, hii taarifu hii ambayo ipo kwa wengi hii leo katika swala zima la makruh ni taarifu ambayo walioleta almutaakhirun katika fuqaha, wale ambao waliochelewa katika fuqaha. Lakini makruh inda salaf bimaana ish? Haram. Makruh inda salaf, kwa wema waliotangulia, wale waliopita kule nyuma, wema waliotangulia, wale wa mwanzo, kwa wao makruh ni haram. Ama istilahi hii iko kwa almutaakhirun. Naam. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi katika hukumu ya tano akasema walmubahu, na mubaha ni ile ambayo wa huwa alladhi, ni ile ambayo wa huwa alladhi fi'luhu wa tarkuhu ala haddin sawa'in, ni ile ambayo kitendo chake au kufanya kwake na kuacha kwake iko katika haddi ya sawasawa, iko katika kiwango cha sawasawa. Ai yastawi fihi tarafani, ndio makusudio yake, yastawi fihi tarafani, kwamba pande mbili hizi zalingana, zinakuwa sawasawa. Kisha akasema wayajibu ala almukallafi, na ni wajib kwa mtu aliyokalifishwa na sharia, an yataallama min alfiqhi, ajifunze katika fiqhi, kula ma yahtaju ilayhi, kila lile ambalo analihitaji yeye, fi ibadatihi, katika ibada yake, katika ibada zake, wa muamalatihi, kadhalika katika muamala wake, wa ghairiha, na katika vitu vingine. Inapaswa kwa mtu almukallaf aliyokalifishwa na sharia ajifunze dini ya Kiislamu katika mambo yale ambayo ni lazima kwake yeye. Yeye ni mfanyabiashara, ni lazima ajifunze biashara, usahihi wake unakuwa vipi, ubatili wake unakuwa vipi, riba inakuwa wapi, dhulma inakuwa wapi. Lazima aelewe haya. Asipoyaelewa, akifanya makosa kwa biashara yake, basi mtu huyo anapata dhambi. Kadhalika mfanyaji ibada, yule ambaye anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni lazima kwake yeye amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala alilm, juu ya elimu. Asimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa yeye ni mjinga. Kwa yule mtu ambaye ni mjinga, kwa ibada za kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo atakuwa anapata madhambi, akakaa hivyo hivyo hajifunzi. Kwa ni wajibu kwake yeye. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi, yufaqihuhu fi din, basi mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala amempa fiqhi, amempa ufahamu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume chake ahlul ilmi wanasema yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajampa ufahamu, hajampa maarifa, sio mtambuzi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo Allah hajampendelea khairi. Hata kama atampa majumba katika ulimwengu, atampa mapesa katika dunia, lakini mtu huyo hajapendelewa khairi na Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa hana elimu ya dini. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii wameafikiana al-Imam al-Bukhari na Muslim. Huo nilikuwa muqaddima wa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi katika hiki kitabu. Sasa tunaingia katika mwanzo wa kitabu. Mwanzo wa kitabu Sheikh anasema kitabu tahara. Ameanza na kitabu tahara. Na kabla hatujausoma huu mlango, kuna mambo ambayo yanatupasa kuyaelewa kabla ya kuingia katika huu mlango. Ili pale ambapo tunaingia katika huu mlango tuwe tayari tusha tasawwar na mlango huu. Naam. Awalan, ma maana at-tahara lughatan? Ni maana tahara kilugha? Ha?
الألوان ورفع البلد.
La. Kilugha at-tahara lughatan, tahara kilugha an-nadafatu wan-nazahatu 'anil aqdhari. Sawa? An-nadafatu wan-nazahatu 'anil aqdhari ni kujisafisha kutokana na uchafu. Hii ndiyo maana ya kilugha. Ama istilahan, irtifa'u alhadathi ni kuondosha hadath. Sawa? Ay zawalu alwasfi alqa'im bilbadan, ni kuondosha wasfi. Sawa? Ni kuondoka ule wasfi ambao umesimama katika mwili. Almani min as-salati wa nahwiha, ambao unazuia kutokana na swala na mfano wa swala. Tumeelewana? Hiyo ndio maana ya tahara kiesh ki ha? Naam. Tayib, kwa tunaingia katika
Na vitu tofautiana chapa.
huenda chapa zinatofautiana, huenda. Naam. Naam. Kwa tunaingia moja kwa moja katika kitabu tahara. Qala al-musannif rahmatullahi ta'ala alayhi, amesema musannif Allah mrehemu, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah, jambo la kwanza kwamba kushuhudia hapana mula apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa haji albaiti, na kuhiji katika nyumba tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa saumi Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muttafaqun alayhi. Kisha akasema rahimahullah, fashahadatu an la ilaha illa Allah, basi shahada ya la ilaha illa Allah ilmu al-abdi, ni ilmu ya mja, wa i'tiqaduhu, na itikadi yake. Na makusudio aliposema wa i'tiqaduhu, anakusudia i'tiqaduhu sidq, ile itikadi yake ya ukweli, waltizamuhu, na kulazimiana kwake, annahu, ya kwamba la yastahiqu al-uluhiyata wal-ubudiyata, hastahiqi al-uluhiyya, uungu, wal-ubudiyata, wala hastahiqi ibada illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana yeye Allah subhanahu wa ta'ala mshirika. Anasema fayujibu dhalika ala al-abdi, basi lawajibika hilo juu ya mja, ikhlasu jamii din lillahi subhanahu wa ta'ala, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ikhlas niyya, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala niyya katika mambo yote ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna masala ambayo wanayataja ahlul ilmi, wanasema nia inagawanyika sehemu mbili. Kuna niyatu ikhlas wa adamu shirki wa riya, nia ile ambayo ya kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akawa na ikhlas katika jambo lake, kadhalika lazima ikosekane shirki ndani yake, kadhalika riya, mtu afanye jambo lake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala asifanye kwa ajili ya kuonekanwa na watu. Niyatul ikhlas wa adamu shirki wa riya, hichi ndio kigawanyo cha kwanza cha nia. Na kigawanyo cha pili niyatul qasd, nia ya kusudio. Sawa, mtu anamkusudia nani katika ile amali yake. Na mara nyingi ahlul ilmi au mafuqaha wanapohitaja nia, basi wanakusudia sana hii ya pili ya makusudio. Naam. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa an takuna ibadatuhu, na iwe ibada yake aldhahira walbatina, ya dhahiri na ya ndani, kullaha lillahi wahdahu, zote hizo ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wa alla yushraka bihi shay'an, na asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada hizo na kitu chochote. Fi jamii umuri din, katika mambo yote ya dini yeye asimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi amelitaja suala hili, suala la tauhid la kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala nia na kukosekana shirki ndani yake, kadhalika pia kukosekana na riya, kwa sababu ahlul ilmi wanahitaji fiqh kwamba inagawanyika sehemu mbili. Kuna fiqhul akbar, fiqhi kubwa, wa fiqhu al-asghar, na fiqhi ndogo. Wanasema fiqhul akbar ni tauhid, fiqhi kubwa ni tauhid, mtu kuwa na maarifa ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kustahiki ibada, ndiye mwenye kupokeshwa katika ibada, na mwingine yote hastahiki ibada ya kuabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio fiqhi kubwa. Na fiqhi ndogo ndio kama hii tunayosoma, kujifunza swala, miamalat, kujifunza biashara, Na mambo mengine ambayo yanataallaq na fiqh. Kwa hiyo wanasema ahlul ilmi, yule ambaye atakuwa hajajifunza fiqh kubwa akajifunza fiqh ndogo moja kwa moja, basi mtu huyo hakuna kheri kwake yeye. Na ndio maana utaona unaweza kukuta shekhe mkubwa amesoma mpaka nje, amesoma kulia tu sharia, pengine amefika kiwango cha profesa, lakini unakuta mshirikina katika fiqh, fiqh al-asghar. Ukimuuliza maswali atakujibu ahkami zinazotaalaq na fiqh al-asghar, atakujibu, ukimuuliza atakujibu, mashaallah, na maalumati katika kichwa chake. Lakini tizame katika tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna mshirikina kama yeye. Yeye ndiyo mkubwa anaoenda kuwaomba maiti waliokufa katika makaburi. Yeye ndiyo mkubwa wa kuwahimiza watu wakavunje nazi katika njia panda, kwa sababu hana fiqhul akbar, hajatokea kusoma fiqhul akbar. Ndio maana anakuwa huyu mtu ni mushrik, ana maarifa katika fiqhul asghar, lakini hana maarifa katika fiqhu al-akbar. Ndio maana hakuna baraka katika fiqhi yake ile al-asghar, kwa sababu yeye ni mshirikina. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa hadha aslu dini jamii al-mursalin, na hii ndiyo asli ya dini yote kwa mitume, wa atba'ihim, na wafuasi wao, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wama naam, barakallahu fik. Anasema wama arsalna min qablika, na wala sisi hatukutuma kabla yako wewe, min rasulin, katika mtume yote yule hatukumtuma, illa nuhi ilaihi, isipokuwa tulimfunulia wahi, tulimpa wahi mtume huyo, annahu la ilaha illa ana, ya kwamba hapana mula apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, basi waniabudu. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, wa shahadatu anna Muhammadan rasulullah, na shahada ya kwamba hapana ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'taqida al-abdu, kwamba aitakiji mja, anna Allah, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay istafahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemteua Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila jamii thaqalaini, kwa vizito viwili, bimaana majini na watu, al-insi wal jinni, majini na watu, bashiran wa nadhiran, hali ya kuwabashiria yale ambayo wameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwaonya kwa yale ambayo wameyakhalifu walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'uuhum ila tauhidillah, anawaita yeye hao, anawalingania yeye hao kwa tauhidi Allah subhanahu wa ta'ala, wa ta'atihi, na katika taa ya kumtii yeye subhanahu wa ta'ala, bitasdiqi khabarihi, kwa kusadikisha habari zake, wa imtithali amrihi, na kutekeleza amri zake, wajtinabi nahyihi, na kujiepusha na makatazo yake, wa annahu la saadata wala salaha fi dunya wal akhirah, na kwamba hakuna utukufu wala hakuna matengeneo katika dunia na akhira illa bil imani bihi, isipokuwa kwa kumwamini yeye, wa bitaatihi, na kumtii yeye, wa annahu yajibu taqdimu mahabbatihi, na kwa hakika ni wajibu kuyatanguliza mahaba yake, kumpenda yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala mahabbati nafs, juu ya mapenzi ya kuipenda nafsi, walwaladi wannasi ajma'in, na watoto na watu wote.
Inatakikana mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe mbele na yawe ya mwanzo, yatangulizwe kuliko mapenzi ya mtu kupenda nafsi yake na kuwapenda watoto wake na kuwapenda watu wengine. Mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yawe mwanzo katika kumpenda yeye. Kisha akasema wa anna Allah, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ayyadahu bilmu'jizat, Allah subhanahu wa ta'ala amemtia nguvu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam bilmu'jizat, kutokana na miujiza adalla, yenye kujulisha ala risalatihi, yenye kujulisha risala yake, kule kutumwa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na miujiza ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna ile ambayo iliyobakia katika zama zake, kama vile Qur'an. Qur'an ni katika miujiza ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwapa tahaddi makafiri, na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye aliwaambia makafiri walete mfano wa Qur'an, hakuweza kuleta. Kwa hiyo yale mambo ambayo yametajwa katika Qur'an ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaelezea watu wake na wale makafiri ni katika miujiza ambayo ilikuwepo katika zama zake. Na miujiza ambayo iliyobakia katika zama hizi ni akhbari zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zote hizo zinajulisha juu ya utume wake, ile risala yake, utume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ni nani? Ni mtume wa kweli. Wa bima jabalahu Allahu alayhi, na kwa yale aliyomuimarisha Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, min alulumi alkamila, kutokana na elimu zilizokamilika, wal akhlaqi alaliya, na kutokana na akhlaki za juu, wa bima ishtamala alayhi dinuhu min alhuda warahma, na kwa yale ambayo imekusanya juu yake dini yake kutokana na uongofu na rahma, walhaq, na kutokana na haki, walmasalihi ad-diniya wad-dunyawiyya, na kutokana na matengenezo masalih ya ad-diniya ya kidini, wad-dunyawiyya, na ya kidunia. Wa ayatuhu al-kubra, na aya zake zilizokuwa kubwa, hadha al-Qur'anu azim, hii Qur'ani ilikuwa tukufu, bima fihi min al-haqqi fi al-akhbari, kwa yale ambayo yalikuwemo ndani yake katika al-akhbar wal-amri wan-nahyi, na maamrisho na makatazo yalikuwemo ndani yake. Wallahu a'lam, na Allah ndiyo mjuzi zaidi. Shekhe amemaliza huo mlango. Kisha akasema rahmatullahi ta'ala alayhi, faslun fil miyah, fasl ambayo inazungumzia almiyah, inazungumzia maji. Akasema wa amma salatu, amma swala, falaha shurutun, swala ina sharti, tataqaddamu alaiha, zinatangulia kwa hiyo swala. Maana yake ni nini? Akasema tataqaddamu alaiha, kwa maana shuruti za swala zinakuwa nje ya nini? Ya swala. Kwa zinamtangulia swala kabla kuingia ndani ya swala, ndio maana yake. Tataqaddamu alaiha, zinatangulia juu yake, yani juu ya hiyo swala. Faminha, basi katika hizo shuruti za swala, ya kwanza ni at-tahara, ni tahara. Tahara ni sharti katika sharti za swala. Yule ambaye hajajitoharisha akaenda akaswali, bali swala yake ni batil. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaqbalu Allahu salatan, Allah subhanahu wa ta'ala Hakubali swala bighairi tuhurin. Kwenye imekuja tuhurin, tahurin. Ha?
Tuhuri.
Naam, ay tatahhur. La yaqbalu Allahu salatan, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala bighairi tuhurin, pasi na kujitoharisha. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo yule ambaye atakuwa ameenda kuswali hajakuwa yeye hajajitoharisha, basi mtu huyo atakuwa hana swala, kwa sababu amekosa shartan min shuruti as-salah. Allah ta'ala alayhi ameleta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala ya yule ambaye hajajitoharisha. Kwa maana yule ambaye atakwenda kuswali aliyakuwa yeye haiko tahara, basi swala yake itakuwa ni batil. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la yaqbalu Allahu salatan, Allah subhanahu wa ta'ala haikubali swala pasi na tahara, basi anakusudia swala iliyokuwa sahihi, maana la salata sahiha, swala yake itakuwa sio sahihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu an-nafyu fil hadithi, nafyu katika hadithi, awalan, jambo la kwanza, yuhmalu ala alhaqiqa, inabebwa juu ya uhakika wake ulivyo. Ikiwa haijawezekana, fayuhmalu ala nafyi alkamal, la fayuhmalu ala nafyi siha. Jambo la pili, inabebwa hadithi kutokana na ule usahihi wake, ala nafyi siha, kutokana na nini? Na kukosekana usahihi ulivyo katika lile jambo. Ikiwa haijawezekana, fayuhmalu ala nafyi alkamal. Jambo la tatu, inabebwa hadithi kutokana na kukosekana ukamilifu wa lile jambo. Kwa hiyo ikija an-nafyu, ikija kanusho katika hadithi, jambo la kwanza tunabeba hadithi juu ya hakika wake. Ikiwa haijawezekana, tunabeba hadithi kwenye kukanusha usahihi wa lile jambo. Ikiwa haijawezekana, jambo la tatu tunabeba hadithi kuhusiana na kukanusha ukamilifu wake. Kwa hiyo hapa tunabeba ala nafi siha, sawa? Tunaibeba au inabebwa hii hadithi kutokana na kukanusha ule kusihi kwake ile swala. Naam. Sheikh akasema rahimahullah, faman lam yatatahhar, basi yule ambaye hajajitoharisha, min alhadathi alakbar, kutokana na hadathi iliyokuwa ndogo, wal asghar, na kubwa, wan najasa, na najis, fala salata lahu, ay la salata sahiha, basi mtu huyo hana swala. Sheikh hapa rahmatullahi ta'ala alayhi anazungumza kuhusiana na hadath, kuhusiana na tahara. Sheikh hapa anazungumza kuhusiana na tahara fil ahdathi, kwa sababu tahara inagawanyika sehemu mbili, tahara fil ahdathi na at-tahara fil akhbathi. Hapa Sheikh anazungumzia at-tahara fil ahdathi. Tumeelewana? Kisha akasema rahimahullah, wat-taharatu naw'ani, na tahara iko aina mbili. Ahaduhuma, mmoja wake at-taharatu bilma'i, ni kujitoharisha kwa maji. Wa hiya al-asl, nayo ndiyo asili. Kujitoharisha kwa maji ndiyo asili. Ukafanya nini? Ha? Ukajitoharisha kwa maji, ukanyanyua hadath, ukaiondosha ile hadath. Hii ndiyo asli. Imma hadath kubwa, hadathi ndogo, ukijitoharisha kwa maji ndiyo asli ya tahara. Na mbadala wake inakuja nini? Atayammum.
Walbadalu adhaf min almubdal. Sawa? Kwa hiyo haiwezekani kwamba tutayammam tutumie mchanga hali ya kwa maji yapo, hiyo inakuwa sio badal. Naam. Kwa hiyo shekhe akasema moja, hiyo tahara kwanza kwenye kutoharisha kwa maji, nayo ndio asli. Kisha akasema fakullu ma'in, basi kila maji, nazala minas samai, yameteremka kutoka mbinguni, au nabaa min al-ardhi, au yamechimbuka kutoka katika ardhi, fahuwa tahurun, basi maji hayo ni safi. Yutahiru min al-ahdathi, yanatoharishiwa maji hayo, yanatoharisha maji hayo kutokana na hadath wal akhbathi, na kutokana na khabath. Nini maana khabath? Khabath nini maana hadath? Kwanza tuanze katika hadath. Nini maana hadath?
Haya ni uchafu ambao unamzuia mtu kuendelea swala, ni uchafu ambao unamzuia mtu kufanya ibada ya swala, lakini kama ni uchafu katika mwili au
Hadath kauli ya sawa ni kusema ni wasfu, ni wasfu ambao uliokaa katika mwili wa mwanadamu ambao unamzuia kuswali na mambo ambayo yanafanana na swala. Ama al-khabath bimaana an-najis. Naam. Kisha akasema walau taghayyara ta'muhu, na hata kama itabadilika ile ladha yake, au launuhu, au rangi yake, au rihuhu, au harufu yake, bishaiin tahir, kwa kitu kilichokuwa kisafi. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal maa tahurun, hakika ya maji yaliokuwa safi, la yunajisuhu shay'un, hayanajisiki na kitu chochote maji hayo. Rawahu ahlus sunan wa huwa sahih, wamepokea ahlus sunan nayo hadithi iliyokuwa sahih. Hapa kuna masala katika masala ya maji. Mtunzi hapa amesema maji yote ambayo yanatoka mbinguni au yamechimbuka kutoka katika ardhi, basi maji hayo ni tahurun, yanatoharisha al-ahdath na al-akhbath. Sawa? Hata kama tabadilika ladha yake, rangi yake, harufu yake, kwa kitu kilichokuwa kisafi. Hapa kuna masala katika masala ya maji ambayo inatakikana watu mkiyataja wawe makini masala hayo, masala ambayo yanahitaji mtu kuwa makini, au mwenye kuweza kuandika basi aandike, na vizuri aandike. Jambo la kwanza, maji haya yana kama hali nne. Hali ya kwanza, yakibadilika maji kama alivyotaja Sheikh, yametoka mbinguni au yametoka ardhini, lakini yamekuja na rangi nyingine au na harufu nyingine, sawa eh? Lakini asli ya maji, yani yale maji yametoka mbinguni ndio yametoka na rangi hiyo, au yamechipuka kutoka ardhini yametoka na harufu hiyo, basi maji hayo yanakuwa ni safi, yanafaa kujitoharishia, sawa eh? Yanaondoa hadath. Hiyo hali ya kwanza. Hali ya pili, ikiwa maji yamebadilika bishaiin tahir, kwa kitu kilichokuwa kisafi, yani maji masafi haya tunafaa kutilia udhu, sio? Yanafaa kuondosha hadath, sio? Lakini yakaingia kitu kilichokuwa kisafi, basi maji haya yakiwa hayajaondosha jina ya lile maji, mfano imeingia kitu kisafi, kisha uliza nini haya, bado ukitazama haya maji, harufu yake maji, ladha yake maji, haya maji yanafaa kujitoharishia, wala hana tatizo.
Sawa eh? Lakini jambo jingine sasa, ikaingiwa na kitu kisafi lakini yakabadilisha asili ya maji. Yaani ukiulizwa haya nini, husemi tena maji. Ima pengine ameingia rangi ya chai au majani ya chai, utasema hii chai. Au ameingia rangi fulani kama juice, ukasema, ukiulizwa sema hii juice si maji. Haya maji hayafai kujitoharishia. Sawa? Katika ala almashhur fi almadhhab wanaita tahir. Sababu maji anasema anagawanyika sehemu tatu. Kuna mau tahurun ambayo yanatoharisha kitu kingine, na kuna mau wanasema tahir, ndo kama haya ambayo hayatoharishi kitu kingine, kama vile mfano wa chai, maji yakaingiwa na kitu kilichokuwa safi yakabadilika rangi, wanasema haya ni tahir. Na kuna mau an-najis. Hali nyingine ambayo ndio ya mwisho, kwamba maji yakabadilika kwa kuingiwa na najis, yale maji yakachanganyika na najis, haya maji yafai kujitoharishia biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya ahlul ilmi. Lakini kuna baadhi ya maulama wao wanasema taksim ya kugawanya maji kwamba kuna mau tahuru na kuna mau at-tahir na kuna mau an-najis. Wanasema taksimu sio sahihi. Sahihi ni maji yanagawanyika sehemu ngapi? Mbili tu, tahuru na an-najis bas. Wanasema ama at-tahir, wanasema la, hakuna mau at-tahir. Kwa wanasema yale ambayo yakibadilika, mfano yakawa mfano kama chai, wanasema si maji tena, hii chai haitwi maji sasa, wanasema. Na ndio maana baadhi ya fuqaha wanasema yale maji ambayo mtu akenda akayatilia udhu, mfano katika ndoo akatilia maji yale udhu, kisha akaja mtu mwingine akaja akatilia udhu, wanasema haifai. Wanasema maji haya kwa tahir, wanasema anakwenda anaondoka katika hukumu ya tahuru, katika hukumu ya kwanza anakwenda katika hukumu ya tahir, wanasema hivyo. Lakini as-sahih kwamba hayabadiliki, yanakuwa vile vile tahurun. Na hii ndio kauli iliyokuwa sahihi kwamba maji ni vigawanyo viwili tu, tahurun na najis. Naam. Kisha akasema rahimahullah, wal aslu fil ashyai, na asili katika vitu, at-tahara wal ibaha, ni tahara na ibaha. Asli katika kitu chochote basi ni tahara na ibaha, kufaa kitu hicho. Kwa hiyo wewe kuja kutuambia kwamba kula ubuyu haramu, tutakwambia tupe dalili ya kuharamisha kula ubuyu, kwa sababu asli katika nini? Katika vitu ni halali. Sawa? Naam. Isipokuwa kile kitu ambacho kitaingia ndani yake atashabuhu bilkuffar, itaingia ndani yake kujifananisha na makafiri, au itakuwa mfano nguo mtu kavaa imemkashifu maumbile, kama wale vijana wanaovaa modo zile mpaka zinakashifu maumbile, au anavaa nguo nyingine zimechana chana, anajifananisha na makafiri, pale itaingia haramu. Lakini asli katika vitu ikiwa nguo ni halali mpaka itapoingia vitu hivyo. Kisha akasema rahimahullah, fa idha shakka almuslimu, atakapokuwa na mashaka muislamu, atakapopata shaka muislamu, fi najasati ma'in, katika unajisi wa maji, au buqa, au sehemu, au ghairiha, au sehemu nyingineyo, au kitu chinginecho isiyokuwa vitu hivyo, kwamba yeye akawa na shaka kwamba haya maji yamenajisika hayanajisika, au hii sehemu ina najisi au haina najisi, ndio maana yake, au hii nguo imenajisika inajisika, ndio shaka yenyewe inakusudiwa. Fahuwa tahirun, basi kitu hicho kitakuwa ni safi. Au tayaqana taharata, au yeye amepata yakini katika tahara, amekuwa na yakini kwamba hichi kitu ni tahara. Wa shakka fil hadathi, na akawa na shaka, akapatwa na mashaka katika hadath, kwamba mimi nimehadathika au sijahadathika. Kwa maana yeye ana yakini kwamba mimi nimejitoharisha, yakini imemjengekea yeye kwamba yeye ana nini, yeye ni tohara, amejitoharisha, lakini akapata mashaka kwamba amehadathika hajahadathika. Shaka anasema fahuwa tahirun, sawa. Basi kwa wakati huo itakuwa nini? Ni tahir. Ni kaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fi rajuli, kwa mtu, Kwamba kauli ya Mtume sallam aliposema kumwambia mtu yukhayalu ilayhi, amepatwa na mashaka huyu mtu, annahu yajidu shay'a fi salati, kwamba yeye anapata kitu katika swala, la yansarif hatta yasma'a sautan, basi yule mtu Mtume sallam akamwambia asitoke ndani ya swala mpaka asikie sauti, au yajida rihan, au apate upepo, ahisi ule upepo unamtoka. Muttafaqun alayhi. Haya masala na masala ambayo leo tutamalizia hapa katika masala haya yanataka ufafanuzi kidogo, sababu nina imani watu hapa kidogo hawajaelewa. Hapa Sheikh rahmatullahi ta'ala alayhi amesema al-aslu fil ashiya'i al-ibaha, at-tahara wal-ibaha, kwamba asli katika vitu vyote ni tahara na ibaha, kufaa, sio? Kwa hiyo mtu akipatwa na mashaka katika maji, maji asili yake ni nini? Ni tahara, sawa eh? Maji asili yake ni tahara. Au amepatwa na shaka katika nguo, nguo ni kitu asili yake nini? Ni tahara. Au sehemu, ima sehemu ya kuswalia, amepatwa na mashaka sehemu asili yake nini? Ni tahara. Basi mtu huyo nitakikana ye awe na yakini kwamba hii ni nini? Ni tahara. Tumeelewana? Ha? Kwa sababu anakuwa na nini yeye? Ima anakuwa na maji au ana nguo, na haya maji asili yake ni nini? Ni tahara. Lakini shaka imemjia katika nini? Katika najasa. Kwa shaka yake katika najasa, shaka yake haiko katika nini? Katika utahara. Sababu asli al-aslu fil ashiya'i at-tahara. Kwa hiyo inakuwa hivi vitu ni tahara kwa wakati huo katika ile shaka yake. Kadhalika pia akawa na yakini kwamba haya maji ni tahara, sawa eh? Au yeye akawa na yakini, mfano huu unakuja yakini kwamba upande wake yeye mwenyewe yule anayeswali, kwamba akawa na yakini kwamba mimi nilijitoharisha, sawa eh? Mimi nilijitoharisha, nilikuwa nina tahara yangu, lakini akapata mashaka kwamba yeye kahadathika au hajahadathika baada ya ile tahara yake. Tunaambia kwamba yeye huyu inakuwa wakati huo tahirun, sawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu amepata yakini katika nini? Katika utahara, kisha akapata mashaka katika nini? Katika hadath. Kwa hiyo anajengea nini? Ala al-asl, juu ya kile kitu kilivyo asili yake. Asili yake ilikuwa katika nini? Katika tahara. Na hapa kuna utofauti baina ya qaidatu ash-shak wa qaidatu al-ikhtilaf ambayo wanataja ahlul ilmi. Watu wengi wanachanganya hapa kidogo madawa. Qaidatu shak, ashakku kwa watu wa fiqhi na dhanna wanajalia kwamba kitu hichi kimoja, kwamba wanajalia ni mutlaqu taraddud. Mtu akiwa na mashaka hiyo hiyo dhanna, hiyo hiyo shaka, kwa kote ni kitu kimoja. Lakini watu wa usulul fiqhi wao wanafarikisha, wanasema dhanna ni ile ambayo iko katika shaka, ni ile ambayo pande mbili zote ziko sawa, huku 50 na huku 50, huku 40 huku 50, huku 40 na huku 40. Wanasema hii ndio nini? Ndio shaka, sawa eh? Ama dhanna kwa usuli wanasema ni ile ambayo imepata nguvu kuliko mwenzake, kwamba huku kwa 40 huku kwa 50, au huku kwa 40 huku 45. Hii ndio wanasema dhanna, sawa. Kwa hiyo qaidatu shak wa qaidatu al-ikhtilaf inakuja hapa. Qaidatu shak pale ambapo mtu mathalan anapokuwa na maji kisha yeye akapatwa na mashaka kwamba haya maji yameingia najisi au hayajaingia, hii ni shaka, hii ni shaka. Lakini mtu huyu huyu akawa na maji haya mawili, kisha anayakini kwamba maji moja wapo katika maji haya mawili yameingiwa na najisi, lakini hajui ni maji yapi. Hii ni nini? Ni al-ikhtilaf, sawa. Na al-ikhtilaf hukumu yake ni nini? Kwa sababu tumesema katika shaka akipata mashaka katika maji tunasema al-aslu at-tahara, kwamba yeye inakuwa ni tahara. Ajua kuna shaka katika al-ikhtilaf kwamba ana maji mawili lakini hajui, lakini anayakini kwamba maji moja hapo katika maji haya mawili yameingiwa na nini? Na najis, lakini hajui maji yapi. Hii ni ikhtilaf. Ulama wanasema al-ijtinab, ihtiyat min babi al-ihtiyat, katika mlango wa kujiepusha, sema jiepusha na haya maji. Kwa hiyo ndio tofauti baina qaidatu shak wa qaidatu al-ikhtilaf. Ndio tutaishia hapa, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.